Ndugu zangu, ndani ya kata ya Bulangwa tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 2 na milioni kama 620 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ndio maana mkuu wetu wa wilaya aliomba apite baadhi ya miradi aweze kujiridhisha na kuangalia miradi ile. Tulimpeleka katika ujenzi wetu wa VETA unaoendelea. Tuna VETA ambayo iko katika kitongoji cha Bulangwa, amejionea hatua ya VETA ilivyofikia. Tuna imani mpaka kuja kufika mwakani VETA ile inaweza ikawa imekamilika, ili watoto wetu wanapokuwa wamemaliza kidato cha 5, cha 6 na cha 4, wanaotakiwa kujiunga na chuo cha VETA wanaweza wakajiunga pale. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya alitaka aone shule zetu za msingi. Katika shule zetu tulianza na shule ya mahitaji maalum iliyoko pale Ushirombo, shule ya msingi. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya amefika pale, ameona bweni zuri ambalo liko pale kwa ajili ya kupokea watoto. Tunatarajia sio muda mrefu watoto wale wenye mahitaji maalum pale nao wataanza kulala pale. Tutawapokea kama bweni ili wapate haki yao ya msingi ya kusoma. Watasoma maeneo mazuri, na shule ile itakuwa ni shule ya wilaya yetu, kwa sababu ndipo tulipoanzia kuboresha miundombinu ya watoto mahitaji maalum. Lakini pia tumempeleka kuona shule ya sekondari mpya iliyoko ndani ya kata yetu, ni shule ya pili. Ukitoa shule ya Ushirombo sekondari, tuna shule nyingine katika kitongoji cha Bulangwa. Shule hiyo imekamilika. Mheshimiwa Rais alitupa zaidi ya milioni 584. Shule hiyo tumeitengeneza kwa ubora, ina maabara nzuri za kisasa, lakini tayari shule ile imeanza kupokea watoto wa kidato cha kwanza. Yako mambo aliyotushauri na watoto wetu wengine wa kidato cha tatu nao tutawapeleka pale ifikia mwezi wa 7 watakwenda pale Bulangwa sekondari kwa ajili ya kuendelea. Lakini mkuu wetu wa wilaya akasema angalau aione shule nyingine mpya ambayo tumeiongeza hapa, shule ya Kilimahewa. Shule hii nayo imeshaanza, lakini tukamfahamisha yako mambo nayo atayasema. Lakini mkuu wetu wa wilaya amepita kuangalia pia miradi ya maji anakopita. Bulangwa maji tunayo, yanaendelea kutoka kila sehemu. Lakini akasema, Mheshimiwa Diwani, naomba angalau tuweze kuita mkutano wa hadhara tuongee na wananchi.
Ipo changamoto ya wanafunzi kwenda kuwapeleka mashuleni kwa maana ya uandikishaji. Wanafunzi wetu darasa la saba, ukiangalia orodha yao ni wengi, lakini wanaofanya mtihani darasa la saba ni wachache. Wengi hawamalizi darasa la saba, walikoishia hatujui. Niwaombe sana, niwaombe, na hili nimeagiza wale wote ambao wanatakiwa kufanya mtihani wakafanye mitihani, na mzazi yoyote ambaye hatampeleka mtoto au kuruhusu mtoto kwenda shuleni anatakiwa kusoma atachukuliwa hatua. Lakini sambamba na hilo, wapo wanafunzi walioteuliwa, waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza, mpaka leo hawajaenda kujiunga kidato cha kwanza, na inasemekana hawajulikani walipo. Nimeagiza mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 watoto wote ambao hawajafika shuleni wamefika shuleni. Lakini kabla ya hapo nimeshaagiza tayari wazazi wote ambao watoto hawajaenda shuleni waitwe, wahojiwe, na wasipoleta watoto wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za elimu zipo pale na vifungu vyake vinasema na aina ya adhabu. Haiwezekani mzazi asijue mtoto wake yuko wapi kwenye masuala ya shule. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo haya naomba mkayatekeleze. Na ndugu zangu, nitaomba mnisamehe pamoja na mapokezi mazuri mlionipa, lakini kwenye swala la elimu hilo naomba mtanisamehe kabisa. Yeyote ambaye apeleke mtoto shule, mimi nitamchukulia hatua. Lazima watoto wote waende shuleni na wasome. Hiyo ni haki ya mtoto ndani ya sheria zetu, lakini hata mbele za Mungu ni haki ambayo anatakiwa aweze kuipata. La mwisho, tunakwenda kwenye kipindi cha mavuno. Natambua sisi hapa tuko mchanganyiko, kuna wafanyabiashara na wapo nani, wakulima. Wafanyabiashara ni wepesi sana kufanya ununuzi wa mazao yetu, tushawisha nunua mazao. Hatukatazi mkulima kuuza mazao yake, auze mazao yake. Ushauri wangu, tunapoenda kuuza mazao yetu tukumbuke kuweka akiba, tuwe na akiba ya chakula ya kutosha mwaka mzima. Lakini sioni haja ya kuanza kuuza mazao yetu sasa hivi, tutunze bei iwe nini nzuri. Kama mtu una shida kubwa sana na una haraka, uza kidogo, Uweze kujikwamua kwenye shida yako, lakini kilichobaki tutunze kwa ajili bei ikiwa nzuri tupate manufaa ya kile tulichokilima. Na utakapouza kumbuka kuacha akiba ya kwa ajili ya chakula cha mwaka mzima. Nimalizie na kuwashukuru kwa mara nyingine tena. Wana Bulangwa, mmekuwa wakarimu, mmekuwa wazuri, mmenipokea vizuri sana. Na Bukombe kwa ujumla wenu, ahadi yangu kwenu mimi nitahakikisha nawatendea haki.